Hivyo tulikuwa tunawasulubu tu, hata ninachokitaka chochote nikitaka labda kwa mfano namtaka mwanamume fulani, ehe, kila nikijipitisha yule mwanamume yani anakuwa na msimamo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi usiku namfuata, namfuata na tunakubaliana
Okay, sawa. Kwa usiku unamfuata, mnakubaliana na mambo yanaisha usiku kwa usiku.
ya usiku kwa usiku mambo yanaisha.
Sasa pale huyu mtu si anakuwa bado hajajielewa, sasa haelewi chochote ambacho kinakwenda kufanyika pale. Ni kweli kunakuwa kuna upendo hapo?
Upendo pale hakuna, kwa sababu ndio maana natanguliza kusema kwanza samahani, nilichokuwa nakifanya mimi nimekosea, na ndio maana nimeamua kuja kusema hivi ili watu wenye tabia kama hiyo kiukweli waache.
Mm. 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 Wapate kuacha.
Ehe, wapate kuacha, sio tabia nzuri. Upendo hakuna, lakini nilikuwa namaliza mimi haja zangu.
Okay, sawa. Unatuambia kwamba kuna muda mlikuwa mnasafiri mpaka nje ya mikoa. Mnaweza mkaruka kutoka mkoa mwingine kwenda mkoa mwingine. Na kwa uzoefu wangu mimi katika mikoa hii unaweza ukakuta unaweza ukamaliza zaidi ya siku katika kusafiri. Na nyinyi mlikuwa mnatumia usiku mmoja tu, go and return.
Yeah.
Inakuwaje hapo? Mnatumiaje umbali mrefu hivyo kwa usiku mmoja unaenda unarudi?
Yaani kiukweli ile ndege inaruka zaidi ya ndege.
Mm. Mm.
Ehe, jinsi utakavyo start hapa, unasema sasa hapa kwa mfano kama nakwenda labda mkoa labda mikoa mitatu baada ya hapa.
Mm.
Kwa hiyo mimi hapa kama kwa mfano Limonti, ehe, nabonyeza ndani ya dakika 15 niwe nimefika mkoa wa tatu kutoka hapa ya.
Mm. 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 Mm.
Kuna dira zetu pale zipo.
Mm.
Eh.
Okay, na mlikuwa mnatumia kifaa gani kusafiria?
Ni ungo tu huu ungo. Ungo huu wa kawaida. Sasa mtu mwingine ataona kama ungo, lakini ni ungo maalum. Ungo unakuwa mpana na una dawa zake pale zinafungwa, kuna vifaa maalum.
Mm. Okay, ni jibu hilo nilitarajia maana nimekuwa nikisikia mara kwa mara katika stori za hapa na pale. Sasa kwa sababu nilitarajia jibu hilo, basi nilikuwa nina swali la kuanzia hapo.
Ndio.
Ule ungo unatoshaje kuweza kukaa mtu mmoja au wawili? Maana unatuambia mwanzoni mlikuwa wewe pamoja na mama mkubwa.
Ndio.
Unatoshaje ungo kukaa watu wawili? Kati ungo hata ukijaza kilo 5 tu za mchele muda mwingine hautoshi.
Nafikiri ungo umetofautiana.
Mm.
Kuna ungo huu ambao tunapepetea labda mchele huu wa kawaida.
Mm. Mm.
Huo sio huo, unatengenezwa ungo maalum.
Mm.
Unakuwa tu mpana.
Eh.
Unakuwa mpana, mnaweza mkakaa hata watu watatu.
Mm.
Kutokana na kama hivi kwa mfano kama inatengenezwa gari, mnajua hii gari hii imetengenezwa special kwa ajili ya watu 7, special hii kwa ajili ya abiria, special hii kwa ajili ya hivyo.
Mm. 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 Okay.
Yeah.
Sawa. Na unatuambia muda mwingine mlikuwa mnakwenda makaburini. Muda mwingine mlikuwa mnakwenda kwenye familia za watu usiku.
Ndio.
Kuna nini huko?
Kule makaburini kuna tufanye kama kuna zoni zetu, kama nilitangulia kusema kuna zoni.
Mm. Mm.
Ehe, zile zoni ndio zinazotuamuru sisi baada ya kufika tunaenda pale sehemu husika.
Mm. Mm.
Kwa mfano kama tunataka labda leo tucheze labda na watoto labda wanafunzi, ehe, basi ile zoni wanatupeleka tunakwenda, lakini huwezi ukaenda hivi kichwa kichwa.
Mm. Okay, sawa.
Lazima uanze kupima kwanza.
Mm.
Ehe, unapima hii sehemu nikienda nitapita.
Uko vizuri. Mm.
Yeah.
Mm. Okay, sawa. Tumekuwa tukishuhudia watu mbalimbali wakisafiri usiku wanaanguka kupitia ungo. Nini haswa ambacho kinawafanya waweze kuanguka na wengine hawaanguki?
Wale ambao walikuwa wanaanguka kwenye ungo nafikiri walikuwa nguvu yao, uwezo wao mdogo, yani kila kitu kimemzidi mwenzie.
Mm. Ndio.
Kila kitu kimemzidi mwenzake. Kwa hiyo wale walikuwa wanaanguka wanafika sehemu, yani ile sehemu ina nguvu kuliko ya kwake.
Mm. Kuliko ya kwake.
Ni lazima udondoke.
Kwani kusema kwamba anakuwa amevamia zoni ya mtu bila taarifa, huyo ni lazima adondoke.
Yeah. Lazima adondoke.
Okay, sawa. Na ule ungo ni chombo cha usafiri kama vyombo vingine ninavyoona kupitia kwenu ninyi wachawi.
Ndio.
Vyombo vya kawaida vina hali fulani ya nishati ambayo vinaweza kuitumia. Nyie mnatumia nini kuhakikisha chombo kinaenda?
Okay, swali zuri. Pale sisi tulikuwa tunatumia damu.
Damu.
Damu hizi za viumbe haya, sana sana binadamu.
Mm. Mm.
Tukifika kule tunagema zile damu usiku.
Mm.
Da, Mwenyezi Mungu anisamehe sana kwa sababu sasa hivi yani nina hali nzuri, nina swali, nimemrudia Mwenyezi Mungu wangu.
Mm.
Kwa hiyo naombeni mnisamehe hichi kipengele. Kwa hiyo tunaenda tunamvamia labda mtu, tunamtoa damu ile, tunamnyonya damu, tunambakiza pale hana damu, amebaki amefariki, labda amedondoka tu ghafla, tunachukua zile damu, sisi ndio petroli.
Kwa hiyo mambo hayo yalikuwa yanafanyika kwa kishirikina.
Ya, kwa kishirikina.
Yaani petroli zetu kipindi hicho ilikuwa damu ya binadamu.
Kwa Wanasema mwili wa mtu una zaidi ya lita 3, 4, 5 huko za damu. Kwa hiyo kama vile ambavyo tunapima bwana kwenye pikipiki, ukiweka lita 1 unafika mpaka Mbezi.
Yeah. Yeah.
Na nyie unajua kabisa kwenye chombo changu nikiweka lita kadhaa nitafika mikoa kadhaa.
Tunapima kabisa, najua hapa hii niliyoipata nitafika mkoa fulani na itanirudisha.
Mm. Okay.
Ehe, na wale waliokuwa wanadondoka muda mwingine ile petroli ambayo ndio damu, wengine labda walikuwa wanaweka kidogo.
Mm. Mm. Kidogo.
Wanaweka kidogo, kwa hiyo ikifika sehemu damu ile imeisha.
Mm.
Kwa mfano hata gari unaendesha.
Mm. Mm.
Ehe, labda mafuta yameisha ghafla njiani, lazima inyamaze, itulie, isimame.
Mm. Sawa sawa.
Isimame. Kwa hiyo ile lazima nayo isimame kwa sababu haina nguvu tena ya kumtoa sehemu kwenda sehemu.
Mm. I say, haya ni mambo ambayo kwa kweli yanazidi kuwa yalizidi kuwa magumu na nadhani yaliweza kukuletea ugumu zaidi katika safari yako ya maisha. Ulikuwa na watoto wakati huo?
Kipindi hicho nilikuwa na watoto wawili.
Wawili.
Yeah.
Okay, na wakati unakwenda kutolewa hayo mambo watoto walikuwepo?
Watoto wangu wote pale walikuwepo na watoto walikuwa wamesha paniki wakataka kunipiga.
Mm.
Ehe, lakini yule mganga akasema hana tena, huyu hana dhambi hapa, wala msichukue maamuzi yoyote, msimpige, ilikuwa sio kosa lake kwa sababu aliniuliza.
Mm. Mm.
Nikamwambia mimi ni mama mkubwa, alinishawishi tena kwa kunirubuni.
Mm.
Kwa pesa, lakini naombeni mnisamehe wanangu, naombeni mnisamehe ndugu zangu. Kweli hivyo ndo tukarudi pale nyumbani, maisha mengine yanaendelea na familia nipo nayo tu kama kawaida familia yangu.
Mm. Okay, sawa. Tunaambiwa watu ambao wanafanya hivi mara nyingi katika kuruka kwao wanaruka bila nguo. Lakini kama ni chombo cha usafiri kama vyombo vingine wanakuwa wakisafiri na mavazi yao. Kwa nini hawa wachawi wanakuwa wanaruka bila mavazi? Kuna shida gani hapo wao wakivaa mavazi?
Ni kanuni.
Ni kanuni.
Yeah.
Oho.
Unapoenda sehemu kwa njia ya kishirikina, hutakiwi kuwa na nguo.
Mm. Mm.
Yeah, ni kanuni.
Oh, kama vile makondakta na madereva wanavyoambiwa vaeni sare, kwa hiyo na nyewe ilikuwa ni kanuni hivi
Kanuni ni kwenda bila, yani unasafiri bila ya mavazi yoyote.
ya nguo. Oh. Sawa, na unatuambia kwamba mara nyingi kulikuwa kuna mama na mama mkubwa, wewe na mama mkubwa ambao mnasafiri.
Ndio.
Means wote mlikuwa mnaruka mkiwa hamna mavazi kabisa na mnaenda salama kabisa, hamna shida hapo.
Hamna shida yoyote.
Hamna ile kushangaana kwamba mama mkubwa amekuwaje.
Kwa siku ya kwanza mimi nilimshangaa sana.
Mm.
Siku ya kwanza nikamshangaa, nikaogopa, nikawa macho yangu na simuangalii.
Mm.
Akanambia kuwa na amani, kuwa be free mpaka utakuja kuzoea.
Mm. Mpaka utazoea.
Kwa kweli nilipozoea, unaweza tukapanda labda tukaenda zoni nyingine, pale tunamkuta yule mchawi ni mtoto wa kiume, tunaingia tena kwenye ungo mmoja.
Mambo yakawa sawa. Mm.
Kwa hiyo mtoto wa kiume tunachanganyika na watoto wa kike humo humo, tunaondoka safari yetu bila tatizo.
Mm. Okay, sawa. Tumekuwa tukiangalia katika movie mbalimbali na mimi huwa naamini katika kile ambacho naangalia katika movie huenda robo ya uhalisia ambao unauona pale upo katika kile ambacho kinafanywa. Tunaona mara nyingi kunakuwa kuna wale wachawi, unakuta mchawi wa kike na mchawi wa kiume wanakuwa pamoja, na mara nyingi wale tunakuja kukuta wanakuwa hawana mavazi. Hamna ile hali ya kuweza kutamaniana wao kwa wao labda.
Huwa hakuna hiyo kanuni, haipo kabisa. Yaani unaambiwa kabisa na yule mtu ambaye amekufundisha, anasema ukitaka kuharibu kazi yako, mtamaniane nyinyi kwa nyinyi kwenye kazi.
Mm. Mm. Yeah.
Sawa sawa na mtu labda ukishakuwa kiongozi, huwezi mkatamaniana tena na kiongozi mwenzako pale, lazima mtaharibu kazi.
Mm. Mtaharibu kazi, yes. Oh, sawa. Ni mambo fulani ambayo ni amazing kidogo, mambo ambayo yamepata kutokea. Sawa, sasa hivi uko vizuri, uko salama.
Yaani sasa hivi yani nipo vizuri kabisa kabisa kabisa.
Mm.
Sitamani kuona kitu chochote.
Mm.
Na niliporudi kule nimekuja na yule mganga mpaka nyumbani, vikaunguzwa moto vitu vyangu vyote.
Mm.
Sasa hivi nimemrudia Mwenyezi Mungu, nina swali na ninaungama kila siku.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na ninawashauri wenye tabia waliokuwepo, yani wenye tabia kama ya kwangu niliokuwepo nayo mimi huko nyuma, naomba waache.
Mm. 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 Okay, sawa sawa.
Naomba waache.
Sawa, na vipi sasa wale ambao mlikuwa mkifanya nao kazi mwanzoni, ulishawahi kuonana nao mara baada ya wewe kuweza kutubu?
Yaani nilishaonana nao mara nyingi.
Mm.
Ehe, na baadhi yao nishawashawishi na wao wako pamoja na mimi njia moja.
Mm. Mm.
Ehe, wawili hao wameshaachana na hivyo vitu, lakini huyu mmoja huyu ndio kidogo kama ananiliu, anasema mimi kuacha inakuwepo ngumu, lakini nina imani ataacha.
Mm. Okay, sawa. Huyu mmoja anasema inakuwa ngumu kuacha, ila ana imani ataacha. Unadhani kuna kuwaga na nini ambacho kinaleta ugumu sana watu kuweza kuacha mara baada ya kuweza kuingia huko?
Ugumu mkubwa yani sawa sawa na niseme mtu labda umeshazoea labda kula ubwabwa labda wali na nyama au tufanye pilau.
Mm. Mm.
Ehe, pilau na nyama labda ya ng'ombe.
Mm.
Alafu ghafla ukaambiwa bwana pilau usile.
Mm.
Ehe, usile pilau, alafu ukiangalia ndio unaulipenda.
Mm.
Chakula chako pekee unakipenda.
Mm.
Kwa hiyo pale inakuwa ngumu kuacha ile haraka haraka, lazima ilete ugumu.
Hapo lazima ilete ugumu hapo eh. Oh, sasa ni mambo magumu sana ambayo yamepata kutokea kwa mama yangu hapa. Tunavyoelekea mwishoni mwishoni safari hii, tunavyoelekea mwishoni mwishoni. Katika ule ungo ambao mlikuwa mkiutumia ulikuwa una nini na nini ndani yake, labda ukatuambia?
Ule ulikuwa na kibuyu kimoja ambayo ndio tunafanya kama tenki,
Mm. Ah, ndio kilikuwa kinajazwa damu eh?
kinajazwa damu kama tenki.
Ndio. Mm.
Alafu kulikuwa na simbi ambazo tumezitunga hivi kwa urefu.
Mm. Hizo simbi ndo nini?
Simbi yani ni kifaa fulani hivi ambayo kuna vile vikaa vile vya baharini vidogodogo.
Oh, sawa. Vikoro leaf hivi. Yes. Mm.
Tuna vinaniliu vile. Ile pale ndio tufanye kama roho, yani kama injini, injini ya gari,
Mm. Mm. Ndio, ndio.
Alafu kuna kifaa kingine kipembe hivi, kipembe unavaa hivi kichwani.
Mm. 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 Mm.
Yani ile ndio kama antena sasa.
Mm.
Kama antena yani ndio inakuongoza hapa upo sehemu, hapa umefika wapi, hapa vipi.
Mm. Okay, sawa. Kwa hivyo vyote vilikuwa vinakaa ndani ya ungo mmoja, mnakaa na ninyi na hivyo vinakaa pale pale.
Ndio.
Na labda ikitokea mvua imenyesha na huko na chombo, kuna sehemu mnailoga iwakuti.
Kiukweli mvua hata kwa mfano kama inanyesha labda kubwa, pale tulipo sisi huwa tunaondoka.
Mm. Ah, kwa hiyo nyinyi mnapopita pale mvua haipo yani.
Pale mvua hamna.
Mnakuwa mnaenda ninyi kama ninyi, mvua inawapisha hiyo.
Mvua inabaki inakuwa mbele yetu, nyuma yetu, kulia na kushoto, sisi pale sisi tupo katikati.
Mm. Mm. Nyinyi mpo katikati. Na vipi chombo kinataa labda mnakoenda usiku kiwamulikie?
Taa ipo, kuna kimtungi fulani hivi tumekitengeneza kwa hapa mbele kiutaalamu, lakini kipindi hicho tumekitengeneza kipo hapa, kwa hiyo usiku kile kinawaka.
Mm.
Kuna start kabisa hapa, kuna cha kufungulia kabisa hapa, unafungua, kwa hiyo ile taa inawaka, unaondoka.
Okay. Okay, maswali ya mwisho mwisho, unavyoacha sasa huo uchawi, wengine huwa wanauchoma, wengine wanafanyaje vipi? Wewe ulichoma, uliuzika au ulimwachia mganga?
Hapana, vile vilichomwa moto mbele ya familia na mganga akiwepo pale vyote.
Mm. Mganga sio aliwazunguka labda akavichukua kwa ajili ya matumizi yake?
Sina uhakika, lakini vilichomwa moto na vilitoa harufu mbaya sana.
Mm. Mbaya sana.
Yeah.
Na sasa hivi vipi, wanafamilia mnaishi nao vizuri kabisa, hawana shida yoyote au wanakuogopa?
Hamna anayeniogopa, watoto wote, kwa sababu kiukweli ilikuwepo ngumu ile kunizoea hivi haraka haraka.
Watoto? Mm.
Wa sasa majirani utakuta wananikimbia kimbia, lakini mimi nimechukua muda mrefu sana naenda jamani, nikajishusha, nikawa naomba msamaha hivyo.
Mm.
Kiukweli sasa hivi naishi tu vizuri kabisa kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi kila kitu kinaenda sawa, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akakuletea hali ya mashaka, sintofahamu?
Hapana, hapana. Naishi vizuri sana na familia yangu, naishi vizuri sana.
Hapana. Ase. Okay. Tupe neno moja sasa au maneno kadhaa machache ambayo unaweza ukawashauri watu ambao wanatazama hii exclusive sasa hivi.
Ya neno mimi la kuongea kiukweli kabisa kabisa, ile kazi mimi nilikuwa naifanya ni kazi moja mbaya sana.
Mm. Mm. Mm.
Yaani nimejikanya kutokana na makosa, nimejikanya mpaka najutia nafsi yangu.
Mm. Mm. Mm.
Sio kila king'aacho ni dhahabu.
Sio kila king'aacho ni dhahabu.
Ya.
Ndio.
Alafu sio kila unachoambiwa wewe ukichukulie tu.
Mm.
Lazima uanze kwanza kukichunguza.
Mm.
Je, hiki ni halali kwangu au ni haramu kwangu?
Yes.
Ya.
Mm.
Kwa hiyo naombeni tuwe makini. Hasa hii karne tunaoenda nayo sasa hivi ni karne moja ambayo ina, yani ni ya utandawazi.
Ndio.
Kwa hiyo kitu kidogo yani wewe unajulikana ulimwengu mzima kwa dakika chache.
Mzima. Mm.
Kwa hiyo yani naomba.
Mm. Mm.
Naomba wale waliokuwa wenzangu ambao sio wenzangu, kwa sababu ninajua wapo, naomba tuwache.
Okay, sawa sawa.
Ya, tuwache hichi kitu.
Okay, sawa. Okay, ndivyo ambavyo anamaliza mama katika live exclusive yetu ambapo alikuwa akitusimulia historia ya maisha yake kule ambako ametoka katika hali fulani ya uchawi and this time yuko free. Anachotushauri zaidi ni kwamba tubaki katika mtazamo ule ule ambao tumezaliwa nao. Si kila king'aacho ni dhahabu, si kila anayekushauri kitu ukifanye. Fanya kutokana na vile ambavyo unajiona wewe ikiwa tu ni sahihi. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutembelea katika chaneli yetu, ni kuombe usubscribe, like, share na kutana notification. See you the next time.